J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne. Leo ni Julai 12, 2023. Karibu sana kwenye meza ya magazeti kutokea hapa JNR Mtita TV. Naitwa Babu Ali, na pointi ya msingi kabla ya yote, fanya kusubscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa JNR Mtita TV. Tufuatilie kupitia peji zetu za mitandao ya kijamii pale kwenye Instagram kama @JRMtitaTV, kwenye TikTok ni @JRMtitaTV, pamoja na Facebook ni @JNRMtitaTV. Na udhamini mkubwa Sullivan Provost Schools, shule ya vulana ambayo inapatikana Kibaha mkoani Pwani. Lakini pia tunapewa udhamini mkubwa na KD Car Accessories, wakali wa kupimp magari pale town Mnazi Mmoja, mtaa wa Lumumba na Mchikichi. Baadaye kidogo nitakupa vizuri sana habari zao. Hapa tunaangazia habari zile ambazo zimeangaza kwenye magazeti ya michezo, lakini pia yasiyokuwa kimichezo. Front page tunaziangazia na back page pia tunaziangazia. Leo nina magazeti kadhaa Julai 12, 2023. Niko na gazeti Mwanasport kutoka Mwananchi, niko na gazeti Champion kutoka Global Publishers, niko na gazeti wa Machinga Sport siku ya leo Julai 12, 2023, bila kusahau Habari Leo pia linachukua nafasi siku ya leo, gazeti Majira, gazeti Uhuru na gazeti Nipashe pia yanachukua habari leo kwenye meza ya magazeti ya JNR Mtita TV. Moja kwa moja tukianza na gazeti Mwanaspoti siku ya leo lina vichwa vya habari kadhaa. Kichwa cha habari kikubwa kuhusiana na Da Young Africans likisema sasa ni kitu baada ya kitu, sasa ni kitu baada ya kitu. Yanga waliamsha da, Mkude aikataa jezi ya Feitoto, Mkude aikataa jezi ya Feitoto. Gazeti Mwanaspoti litakupa habari kamili siku hii ya leo. Beki Mganda mashine zote hadharani, beki Mganda mashine zote hadharani. Bado gazeti Mwanaspoti likionyesha thank you za Yanga mpaka sasa, au idadi ya wachezaji ambao wamewaacha ni wachezaji watano. Casemiro Fernandes ni kivumbi na jasho, Casemiro Fernandes ni kivumbi na jasho. Habari ya kimataifa hiyo inasema hivyo siku hii ya leo. Simba Sports Club ya mng'oa nanga kibabe, Simba Sports Club ya ng'oa nanga kibabe, Simba Sports Club ya ng'oa nanga kibabe. Habari inaonyesha hapo pia vya habari picha, ambapo jana kikosi cha Simba kiliposafiri katika uwanja wa kimataifa wa Mwalimu Nyerere wa Dar es Salaam. Moja ya shika dili la Rice Arsenal, moja tu ya shika dili la Rice Arsenal. Habari hiyo ya kimataifa inaonyesha hivyo. Du Saido itakuwaje? Du Saido itakuwaje? Usajili mpya wa mtingisha Mgunda, usajili mpya wa mtingisha Mgunda. Gazeti Mwanaspoti leo linaonyesha hivyo, lakini pia kikosi pale kidogo pembeni kwenye habari picha, ambapo kuna picha ya Saido kuhusiana na Simba Sports Club. Kunako gazeti Champion leo kuna nini? Jumatano ya Julai 12, 2023 linasema kwamba ukuta Simba balaa, ukuta Simba balaa, kiboko ya Bangala naye kimeeleweka, kiboko ya Bangala naye kimeeleweka. Yashusha jembe lingine kutambulishwa Ulaya, yashusha jembe jingine kutambulishwa Ulaya. Gazeti Champion leo linaandika hivyo siku ya leo Julai 12, 2023. Tunaona kikosi cha Simba hapo kikiweka kipa ambaye wa kigeni, lakini pia na Manula akiwepo, Shefonda Malone pamoja na Kennedy, yani hao wanagombania namba, Inonga, lakini pia tunamuona Kapombe na Duchu wakiwa pia wanagombania namba, Kanuti na Mzamiru, Shabalala akiwa yeye yuko single agombania namba yoyote. Bosi Simba bado mashine moja tu inarudi, bosi Simba bado mashine moja inarudi. Hiyo ni habari kuhusiana na Simba Sports Club, gazeti Champion likitawala habari hizo. Onana Mzuka United, Mbappe afungiwa vioo. Onana Mzuka United, Mbappe afungiwa vioo, habari ya kimataifa hiyo. Lakini pia kuhusiana na Young Africans linasema baada ya kupima afya Yanga tizi mara mbili kwa siku. Baada ya kupima afya Yanga tizi mara mbili kwa siku. Mayele ndani ya nyumba, Gamondi hataki utani. Mayele ndani ya nyumba, Gamondi hataki utani. Ishu ya Mayele Yanga ipo hivi. Ishu ya Mayele Yanga ipo hivi.
Kuweka rekodi Bongo, kuweka rekodi Bongo. Gazeti Champion litakupatia habari kamili siku hii ya leo kuhusiana na habari zote hizo ambazo nimekufikishia siku hii ya leo. Lakini pia gazeti wa Machinga Sport Julai 12 leo kuna nini? Linasema kwamba Moses Phiri atoa tamko zito Simba. Moses Phiri atoa tamko zito Simba. Yanga yasajili beki wa kati Mganda kutokea SC Villa. Yanga yasajili beki wa kati Mganda kutoka SC Villa. Hiyo ni habari ambayo inapatikana kwenye gazeti wa Machinga Sport, na hii ilikuwa ni siku ya jana majira ya saa 7 mchana nini alitangazwa beki huyo. Majira ilikuwa ni majira ya saa 12 jioni alitangazwa beki huyo ambaye anaitwa Freddy. Lakini pia saa 5 usiku wakatangaza kocha msaidizi wa kikosi cha Young Africans. Wengi sana wakajiuliza vipi Cedric Kaze? Majibu watayapata bila shaka. Waendelee kuwa karibu na vilabu vyao. Gamondi aifumua Yanga nje ndani, azungumza kuelekea msimu mpya. Habari ambayo inapatikana kwenye gazeti wa Machinga Sport siku hii ya leo. Azam FC wafika salama Tunisia kuanza kambi ya wiki 3. Azam FC yafika salama Tunisia kuanza kambi ya wiki 3. Hilo ni habari hiyo ni habari ambayo inapatikana kwenye gazeti wa Machinga Sport siku hii ya leo. Lakini pia kuna habari kuhusiana na klabu ya Simba likisema kwamba Simba kutambulisha kiungo wao mpya Fabrice Ngoma. Simba kutambulisha kiungo wao mpya Fabrice Ngoma. Waziri wa michezo apokea vifaa kwa ajili ya Samia Taifa Cup. Habari hiyo ambayo inapatikana kwenye gazeti wa Machinga Sport leo Jumatano Julai 12, 2023. Kunako gazeti Habari Leo linasema nini siku hii ya leo? Linasema kwamba Mo azua lingine Simba, Mo azua lingine Simba, lakini likionyesha habari picha mastaa wa kipaa kwenda Uturuki. Yanga Mayele ngoma mbichi, Yanga Mayele ngoma mbichi watambulisha beki Kisiki Villa. Habari hiyo inasema hivyo. Lakini habari kamili kamata kwa gazeti Habari Leo siku hii ya leo. Gazeti Majira linasema Simba hao ndani ya Uturuki, Robertinho amwagia sifa wachezaji. Kwa upande wa Young Africans, Gamondi nina kibarua kirefu kuisuka Yanga. Gamondi nina kibarua kirefu kuisuka Yanga. Lakini gazeti Uhuru na gazeti ambalo lina sheheni vichwa vya habari vya kimichezo kurasa ya nyuma linasema kwamba kambi yaipa kiburi Simba, kambi yaipa kiburi Simba. Mastaa Simba akiwa anaonekana hapo, Gamondi mastaa Yanga uso kwa uso. Mwana FA kumshuhudia Dullah Mbabe Jumamosi, Onana kujifunga Man United, Onana kujifunga Man United, habari ambayo inapatikana kwenye gazeti Uhuru siku hii ya leo. Kunako gazeti Nipashe na gazeti la mwisho siku hii ya leo kukuletea linasema kwamba Yanga yakubali kumuuza Mayele, Yanga yakubali kumuuza Mayele, bilioni 2 za Wasaudia zatajwa, awekwa sokoni rasmi, ruksa sasa kusajili. Hiyo ni habari ambayo inapatikana kwenye gazeti Nipashe siku hii ya leo. Robertinho apagawa na usajili Simba, Robertinho apagawa na usajili Simba. Habari kamili inapatikana kwenye gazeti Nipashe siku hii ya leo. Ndivyo hivyo ambavyo magazeti ambayo nimekupitishia leo. Leo gazeti Mwanaspoti limechukua habari, gazeti Champion, gazeti wa Machinga Sport, gazeti Habari Leo, gazeti Majira, gazeti Uhuru, gazeti Nipashe. Ndio magazeti ambayo nimekupitishia leo. Vichwa vya habari hivyo vitakupatia habari kamili kama pale ambapo utakamata magazeti haya siku ya leo kujipatia habari hizo za kimichezo. Udhamini mkubwa tunapewa na Sullivan Provost, shule ya bweni ya vulana ambayo inapatikana Kibaha mkoani Pwani, inayotangaza nafasi za usahili sasa hivi kuanzia kidato cha kwanza, na tayari nafasi zimeanza kwa ajili ya mwakani, lakini pia nafasi za kuhamia kidato cha kwanza mpaka cha nne zinapatikana pale Sullivan Provost Boys Secondary Schools, shule bora kabisa ya bweni ya vulana yenye walimu wenye weledi ambao wanafundisha masomo yote kwa lugha zote. Pia wanatoa elimu ya ziada ili kumtengenezea uwezo mzuri mwanafunzi kuweza kujiajiri hapo baadaye ambapo anapomaliza masomo yake ya sekondari katika shule hii bora kabisa ya Sullivan Provost Schools. Na kwenye mitandao ya kijamii wanapatikana kwa jina moja tu la Sullivan Provost Schools, na kwenye website ni www.sullivanprovostschools.ac.tz. Lakini pia tunapewa udhamini na KDK Accessories, msitu wa accessories ambao unapatikana pale Mnazi Mmoja, mtaa wa Lumumba na Mchikichi. Leo ukifika pale KDK Accessories unaweza kujipatia vifaa mbalimbali vya magari kama vile wanashonea na kudesign seat cover za magari, wana pia zile Android radio za magari size zote, mziki wa magari unapatikana pale, carpet za magari pia zinapatikana pale, cover za kufunikia magari, air fresh za Magari zenye harufu nzuri kabisa na isiyoboa inapatikana pale KD Car Accessories. Leo watafute kupitia mitandao ya kijamii pale k.d_car_accessories, kwenye mitandao yote wanapatikana kwa jina moja. Hawa ni wataalam wa kuboresha muonekano wa gari yako leo. Kama unaichukua kutokea Japan, unaichukua kutokea kwa mtu, basi itakuwa na muonekano tofauti na gari nyingine ambayo ulishawahi kuitumia, au gari yako ambayo unaitumia leo inakwenda kuwa na muonekano tofauti na vile ambavyo ilivyokuwa mwanzo. Hakika huu ni msitu wa vifaa vya magari, KD Car Accessories. Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Tunauza mapambo ya magari aina zote, kama vile tuna design na kushonea seat cover za magari aina zote. Tunauza na kufunga mziki wa magari aina zote. Tunauza na kufunga radio za kisasa, yani Android radio. Tunapatikana Mnazi Mmoja, mtaa Lumumba na Mchikichi. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana kwa jina la k.d_car_accessories. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0715619525. KD Car Accessories. Car Accessories. Famchezo nini?